Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu ambayo ilikuwa inasimamia kesi ya Mzee Magoma pamoja na wananchi Young Africans ilitoa majibu, tunakumbuka, na taarifa iliweza kutoka na Young Africans waliweza kushinda kesi ambayo walienda kuifungua kuhusiana na mambo ambayo alienda kuyatoa Mzee Magoma kuhusiana na klabu ya Yanga, lakini zaidi kulikuwa kuna kesi nyingine ya kuweza kugushi, tunazungumza saini za viongozi wa Young Africans na kuweza kushinda kesi mwaka 2018 mara baada ya kupeleka kesi kwenda kuishtaki bodi ya wakurugenzi ya wananchi Young Africans, na Mzee Magoma pamoja na wenzake waliweza kushinda kesi ambavyo ilitafsiriwa haikuwa kihalali. Mara baada ya hayo mambo kutokea, na Mzee Magoma alitakiwa kuilipa Yanga milioni 70 ambazo amezitumia kuweza kuendesha kesi, na hapo jana taarifa ilitoka na kuwekwa wazi Mzee Magoma pamoja na mwenzake waliweza kukamatwa na kufungwa takribani masaa 4 walikaa gerezani, lakini taratibu ziliweza kufuatwa na wao kuweza kutolewa kwa dhamana. Lakini Mzee Magoma yeye mara baada ya maamuzi kutolewa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, yeye alienda mbele zaidi na kuipeleka kesi katika mahakama ya juu. Aliweza kupeleka kesi kwa kuwa hakuridhishwa na maamuzi ambayo yaliweza kutolewa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Hivyo mambo yakaenda hivyo. Jana Mzee Magoma ameweza kukamatwa na ameweza kufunguka leo kuhusiana na hilo sakata, nini hasa ambacho kinaendelea kwa upande wake. Amesema yeye bado atafuatilia haki zake, lakini Mzee Magoma ameweka wazi yuko tayari kuweza kukaa chini na uongozi wa Young Africans kama watahitaji hilo liweze kutokea, kuweza kuzungumza na kuyamaliza hayo mambo, waweze kutekeleza nini hasa kwa upande wake yeye Mzee Magoma anakihitaji. Hicho ndo kitu ambacho yeye anakitaka kwa sasa hivi. Lakini kama Young Africans wataamua kuendelea kupelekana mahakamani, yeye mwenyewe yuko tayari na yuko vyema kabisa kuendelea kufuata sheria kwa mujibu wa yeye ambavyo anahitaji ili aweze kutimiziwa kile kitu ambacho anahisi ni haki yake. Na amesema yuko tayari kufika mahakamani kuona nini hasa mahakama itaenda kuamua kama yeye atashinda kesi au hatoshinda kesi hiyo, ila yeye yuko tayari kukaa na uongozi wa Young Africans, lakini mambo yakiwa tofauti, yuko tayari pia kuweza kufikishana sehemu yoyote ambapo Yanga wenyewe watahitaji kufikishana kama mambo yatataka kuendelea kisheria. Mambo yamekaa hivyo. Sakata la Mzee Magoma na Young Africans bado ndo kwanza bichi halijamalizika, bado liko wazi kabisa. Hivyo tunasubiri kuona nini hasa kitatokea huko ambako mahakama nyingine ya juu zaidi ambako Mzee Magoma ameweza kuihamishia kesi hiyo mara baada ya kushindwa kesi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ama ni Young Africans watakaa chini na Mzee Magoma kuweza kumsikiliza nini hasa anakihitaji kutoka katika klabu ya wananchi Young Africans. Maoni yako ni muhimu kwa namna ambavyo umemsikiliza Mzee Magoma akizungumza, lakini kubwa zaidi, asante kwa kuichagua Mtanange TV na kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu. Lakini kama bado haujaweza kusubscribe, fanya hivyo ili uweze kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV na uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.